Ni amani. Suraka alipoambiwa baada ya kusema Abu Sufyan, wamemtafuta mtume, mtafuta mtume, mwisho wa siku yeye tuna nyumbani kwake, tamkuta mtume kasha, kumbe ana mpango kwenda Madina. Wakaenda nyumbani kwake, wakamkuta Sayyidina Ali amelala. Abu Sufyan alisemaje? Atakaye niletea kichwa cha mtume hapa nampa ngamia 100 wekundu. Ngamia 100 wekundu. Kama sasa hivi tafuta gari la thamani, unaolijua wewe, gari la thamani 100 apewe mtu. Suraka akasema mimi simuachi huyu, nitamtafuta popote alipo. Sallallahu alaihi wasallam. Na yeye alikuwa mtaalamu wa kuangalia nyayo, anasoma nyayo, anajua mtu kapita wapi, kenda wapi, kenda wapi, kenda wapi. Wataalamu walikuwa tangia wakati huo. Aka anamtafuta mtume, kamtafuta, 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 kamtafuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na Abubakar, wanasonga wanaenda Madina. Tafuta, tafuta, akamwona yule. Kana hapa hapa. Akaenda lesi na farasi wake. Anakwenda, anakwenda, anakwenda. Kufika pale anataka kumkaribia, farasi kenda chini kadidimia. Amsakatil ardu yadai farasa. Sira nasema hivyo. Wa amsakatil ardhu, jazakallahu khair. Wa amsakatil ardu yadai farsihi. Wa amsakatil ardu yadai farasi. Ardhi ikakamata miguu ya farasi Suraka. Kashamuona mtume huyo hapo, anataka amfate sasa, amchukue ampeleke kwa Abu Sufyan. Sawa sawa atakuwa hai au mayiti. Pale pale ardhi ikameze miguu ya yule farasi. Akadondoka chini, wasaqata, akaporomoka. Mara ya kwanza. Sira anasema marataini au thalatha. Tena akamwona hapana, ngamia 100 ni wakose hivi hivi, wekundu. Akatoka tena anakwenda, anamfuata mtume. Akadondoka tena mara ya pili, akaenda chini, akazama na farasi wake. Mtume tena akaomba amani kwa mtume, naomba amani yenyewe, naomba amani mtume, naomba amani mtume, amini Rasulullah. Amani kapewa na kuruhusiwa Rasulullah. Tena akamwambia haya, nyanyuka biidhnillah. Farasi akanyanyuka mara ya kwanza, tena akamfuata mara ya pili, nyanyuka mtume, akamwambia farasi nyanyuka mara ya pili, mara ya tatu tena akamfuata akazama tena, mtume akamwambia farasi nyanyuka mara ya tatu. Mwisho wake Suraka akaona oh. Falamma alima annahu sallallahu alayhi wasallam fi himayati Allah, mwisho wake akajua kwamba mtume bwana yupo katika ulinzi wa Mungu. Lakini alipomwambia lengo lake je kufanya nini? Kumuua mtume. Mtume akaomba amani na mtume akampa amani, nenda zako. Akatoka huko akarudi huko. Lengo ni nini? Mtume alikuwa ni mtu wa amani, hata kama alikuwa akikosewa kwa jambo la makusudi, mtu kumkusudia kumfanyia vibaya, yeye alikuwa ni mtu wa amani, alikuwa anapenda amani, kwa sababu yeye alikuwa anachokitaka yeye, alikuwa anataka watu waongoke. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, Suratul Kahf, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Mungu anasema, anamwambia mtume, fala'allaka bakhi'un nafsaka, wewe Muhammad, inavyoonekana unaiangamiza nafsi yako, huna raha, unaweza hata ukaiangamiza nafsi yako. Kwa nini? Ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith. Unachotaka wewe unataka waamini tu, unalazimisha tu. Mwenyezi Mungu anamsifia Mtume Muhammad, ndio kilichokuwa kwa mtume. Na ndio maana ukisoma sira, kana mutawasila alahzan, mtume muda wote alikuwa anafikiria tu. Anafikiria nini? Dunia? Au anafikiria nini? Tatawur, maendeleo. Au anafikiria kitu gani? Maisha. Alikuwa anaufikiria umma wake. Kana mutawasila alahzan, muda wote anaufikiria umma wake. Alikuwa anatamani umma wote uongoke, wote wamfuatie, asiwe hata mmoja kafiri. Ndio mwalimu huyo, mpole na ana huruma. Leo walimu tunao, viongozi tunao, kama watakuwa wapi wa wapi, lakini je, wana huruma ya namna hiyo? Kiongozi huyo huyo, inawezekana huyo kiongozi kama kiongozi, wewe kama wewe raia wake, inawezekana mambo yako ukiona mazuri hataki aendelee kuwa mazuri, anataka yawe chini. Kiongozi huyo huyo inawezekana ikawa yeye sababu kwamba wewe usifanikiwe katika mambo yako, huyo huyo kiongozi.